Tukiachana na hayo mtazamaji, maeneo oevu katika ziwa Victoria yamesemekana kupungua kutokana na unyakuzi wa ardhi, biashara na uchafuzi. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Malala ni kwamba sasa inatisha uhai wa viumbe ziwani pamoja na kupelekea kupungua kwa samaki.
Ziwa Victoria ni ziwa la pili kwa upana miongoni mwa maziwa yenye maji safi kote duniani ambalo linapatikana kati ya mataifa tatu ya Afrika Mashariki yakiwemo Kenya, Uganda na Tanzania. Ziwa Victoria lina upana wa kilomita 59,947 mraba. Nchini Kenya, Ziwa Victoria linapatikana katika eneo la magharibi, huku jiji la Kisumu likiwa linanufaika zaidi kutokana na mandhari yake ya kuvutia yakiwemo vivutio vya watalii na uvuvi. Japo ziwa hili linategemea mazingira maalum ili kuendelea kuwa na uhai, mbali na uzalishaji wa samaki yani fish production, yakiwemo maeneo oevu au wetlands pamoja na mimea inayopatikana katika maeneo hayo. Mojawapo wa maeneo oevu au wetlands muhimu zaidi katika ziwa Victoria ni ile ya Dunga ambayo ina kilomita 5 mraba huku ikishamiri aina mbalimbali za mimea ambayo ni hifadhi ya samaki kuzaana. Hata hivyo, maeneo hayo yako katika hatari ya kudidimia kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo unyakuzi wa ardhi, biashara na uchafuzi wa mazingira ambayo ni hatari zaidi kwa uhai wa ziwa hilo pamoja na kupungua kwa samaki.
One of the threats to Lake Victoria fishing and the fishery and biodiversity today is encroachment of the riparian wetlands. Most of these people are encroaching into the wetlands, destroying wetland vegetation and actually even releasing raw sewer and other substances into the lake.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mkurugenzi wa mamlaka kudhibiti mazingira hapa nchini NEMA katika kaunti ya Kisumu, Tom Togo. Akiongea katika kituo cha kuvutia watalii cha Dunga chini ya mwavuli wa Dekta wakati wa mkutano wa kisayansi ulioandaliwa na Mesha, Togo ametaja hali ya serikali kukosa kuchapisha maeneo oevu ya Kisumu kwenye gazeti rasmi la serikali kupeana mwanya maeneo hayo kuathirika zaidi.
But we have a serious challenge. There is no single wetland that is gazetted in Kisumu County, and that makes it very hard to protect these wetlands. Those wetlands actually belong to people because people have title.
Aidha, mwanamazingira huyo ameelezea kusikitika kwa baadhi ya maeneo ya ufukweni ambayo hutumika kama njia za watalii wanaojivinjari yamenyakuliwa na wawekezaji ambao wamejenga mikahawa na makao kwa kuwa haijachapishwa katika gazeti rasmi la serikali, huku akielekeza lawama kwa bunge la kitaifa na lile la kaunti ya Kisumu kukosa kuwajibika.
Gazettement of wetlands is done either through parliament or the county assembly. And this being a local resource, I think it becomes the responsibility of the county assembly to gazette it.
Afisa wa shirika la wanyamapori katika kaunti ya Kisumu, Shekton Were, amesema kwa licha ya serikali kuchelewa kuchapisha maeneo oevu ya Kisumu kwenye gazeti rasmi la serikali, ni sharti washikadau kushirikiana ili kutafuta suluhu.
Gazettement is a process. It has to go to the parliament, it has to do that. And you see, that one is a long-term thing. They need to involve different parties.
Victor Cheng Didi ni afisa kutoka kwa kikundi cha Dekta ambacho kimeunda kituo cha kuvutia watalii katika eneo oevu la Dunga. Amesema kuwa kikundi hicho kinatumia fursa hiyo kuhamasisha wanafunzi umuhimu wa kuhifadhi maeneo hayo, kauli ambayo imeungwa mkono na mtafiti wa masuala ya uchumi na kijamii Patrick Mwangucho kutoka KEMRI.
This year alone, from the month of January up to now, we've received over 1,000 schools. So that is when we get the avenue, at least to tell them more on Lake Victoria, the do's and don'ts, and what they can do in their small areas, at least to conserve or promote environmental well-being.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Kisumu.
Na kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Tukiachana na